Pika kidheri, ajue kwamba wakati waweza kubadilika na biriani ikapotea ukala kidheri. Wakati waweza kubadilika, pishori ikapotea ukala ugali. Maisha yaweza kubadilika. Leo nakupeleka skuli na gari, kesho waweza kuwa hakuna gari, utakosa kwenda skuli. Lazima watoto wetu wakubaliwe, tuwapatie uwezo wa kukua na kujua uchungu wa kuanguka na kuharibikiwa katika maisha ni nini. Bila ya wao kujua kwamba ni uchungu kuharibikiwa katika maisha, basi watakuwa wanaishi katika imaginative world, kwamba ulimwengu kila kitu ni sawa, hakuna mambo hayendi makosa. Muhimu sana. Kuna bwana mmoja alikuwa akitembea katika shamba lake. Desturi ya kipepeo butterfly, akiwa anatoka katika yai lake hutoka kwa dhiki sana na huchukua muda mrefu katika kule kutoka kwake. Sasa huyu bwana katika matembezi yake akamuona kipepeo yuwatokeza, yuwatoka katika lile yai lake, akamuonea huruma kwamba yuwaumia, ni uchungu, akamfungulia lile yai kwa mkono wake. Kile kipepeo kikaanguka chini. Kilipoanguka chini kikawa hakiruki. Yule bwana akahuzunika, mimi nimemsaidia huyu kipepeo, kwa nini haruki? Bwana mwingine akapita akamwambia, shekhe, waangalia nini? Akamwambia, namwangalia huyu kipepeo, nimemsaidia kutoka katika yai lake, sasa haruki, yuko chini. Akamwambia, huyo haruki daima dawamu, ushamua huyo. Akamwambia vipi? Akamwambia, Mwenyezi Mungu ameumba ya kwamba huyo kipepeo atoke katika yai lake kwa dhiki, ili mambawa zake zikauke mai. Akitoka kwa urahisi mbawa zake huwa na maimai, na mbawa zikiwa na mai huwa haziwezi kuruka. Lakini we umemfanyia njia rahisi, sasa ametoka na mbawa za mai, hatoruka maisha yake. Na mara nyingine sisi we spoil our own children, tunawaenga enga kama mayai, na mwishowe linakuwa yai viza. Likiwa yai viza, sasa unakwenda mbio, na wakati unakwenda mbio ni wakati wa kukwisha, umekwisha. Mtoto ameshaharibika, udongo umeshakauka, chuma kimeshakuwa baridi. Kwa hivyo ni muhimu sana. Njia ya tatu, ndugu zangu, ni njia ya kuhakikisha kwamba elimu zetu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi moja anasema mtoto ana haki nne kutoka kwa mzazi wake. Haki ya kwanza, yule unayemuoa kwamba atakuwa ni mamake, ni lazima awe ni mwanamke mwenye hulka na tabia na background nzuri, kwa sababu yeye ndiye atakayekuwa skuli ya kwanza ya mtoto wako. Wewe ukimuoa mlaji marungi, mtoto wako kila marungi, itakuwa ni ajabu, itakuwa ni ajabu. Ukimuoa mvutaji bangi, mtoto wako akivuta bangi, itakuwa ni ajabu. What are you expecting when you marry a liar? When you marry a liar, your child will also be a liar. So haki ya kwanza ni lazima tuhakikishe kwamba ndoa zetu, familia zetu zimejengeka na background nzuri, kwa sababu skuli ya kwanza, madrasa ya kwanza ni nyumbani, ni mama. Haki ya pili ni haki ya kuhakikisha kwamba huyu mtoto amepelekwa skuli, madrasa za kisawasawa. Utafiti uliofanywa na shirika la ulimwengu la elimu unasema sababu moja za marijali wa Kiislamu kupotea ni ulama usui, destructive scholars, wanazuoni wapotofu wanaopotoza vijana wetu kwa kuwapatia ilmu isiyokuwa ya sawa. Wewe kama mzazi, kabla hujampeleka mwanao madrasa ama hujampeleka mwanao skuli, kwanza nenda kule skuli, nenda ile madrasa, ujue mwalimu ni nani, ni manhaji gani inayosomeshwa, ni program gani iliyoko, ni nidhamu gani inayofuatwa. Wewe unapeleka mtoto wako shule ya Kikatholik, alafu akija nyumbani akisema kwa jina la Baba na Mwana Mtakatifu, unapiga kelele. Nani kampeleka huko shuleni? Wewe ndio umempeleka shuleni. Kwa hivyo ni lazima, ndugu zangu, hakuna kitu wanasema education is the only tool ambayo unaweza kuitumia kumtengeneza mwanadamu ili awe mwanadamu wa kisawasawa. Na sisi kama Waislamu, Elimu yetu ina nidhamu iliyokamilika. Mwanadamu au Muislamu ni lazima ahakikishe elimu anayompa kijana wake, mtoto wake, ni ilmu yenye misingi mitatu: ulumu ruhiya wa ulumu al-aqliya wa ulumu jasmania. Elimu yenye kujenga IQ for the brain, elimu yenye kujenga nafsi for the heart, na ilmu yenye kujenga kiwiliwili for the health. Bila ya kuitia ile ilmu katika mizani, basi watoto wetu ndio wanaopotea. Ndugu zangu, kwa sababu ya wakati, intervention ya nne ambayo ni muhimu tuifanye, lazima turudi katika zile zama tulizokuwa za communal parenting. Natumai wale walio sawa na mimi kiumri watakubaliana, zamani kila mzee mtaani ni babako, na ukimkosea mzee wa mtu, yule mzee akakupiga ukaenda nyumbani.